Mpendwa mtazamaji, ni tarehe 20 ya mwezi wa 4. Karibu sana katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari ya leo tunaipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 33. Ni habari ya mitume ambao walikuwa wamefunguliwa kwa namna ya muujiza sana walipokuwa gerezani na Yesu, na baadaye akawatuma waende kule hekaluni kwa ajili ya kusimama kuweza kutoa ushuhuda kwamba yeye amewatoa kule gerezani. Sasa wamepelekwa kwenye baraza la wazee, wanaulizwa maswali mbalimbali, na aliyekuwa akiuliza maswali alikuwa ni kuhani mkuu. Alisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmejaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu huyu juu yetu. Jambo tunalojifunza hapa ni kwamba asilimia kubwa sana ya mipango ya kuweza kumuua Yesu waliokuwa wamepanga walikuwa ni wazee ambao walikuwa ni wakuu wa makuhani, na walidhani kama kumuua Yesu maana yake tayari watakuwa wameshampoteza, habari yake haitasikika tena. Wakajikuta kwamba kifo cha Yesu sasa kimepelekea watu wengi sana kuweza kumwamini kama yule alikuwa ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Sasa wakati na mikakati mingine ya kuwatesa wale waliokuwa wafuasi wa Yesu Kristo, wale mitume ambao walikuwa ni mashahidi wa mambo kama hayo, na kwa vitisho hakuna kuzungumza juu ya jina la Yesu. Na Petro kwa ujasiri anasimama, anajibu, anasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Anaendelea anasema, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu wa Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na anaendelea anasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtio. Sasa kwa namna ya pekee sana anayetushangaza katika habari za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni maisha ya Petro aliyekuwa ni mwoga, lakini kuna nguvu ya ajabu sana ambayo Yesu alipomvuvia nguvu ya Roho Mtakatifu alipopokea akatoka kwa ujasiri. Anasema kwamba sisi ni bora kumtii Mwenyezi Mungu kuliko kuweza kuwatii ninyi wanadamu. Kuna kipindi katika maeneo yako ya kazi, katika maeneo yako ya biashara au katika swala zima la jamii, unaweza ukapata vitisho vikubwa sana juu ya Ukristo wako, kwamba hatutaki kuweza kukuona ukifanya ishara yoyote juu ya Ukristo wako, na ukakataa kuweza kuwa shahidi wa Kristo, na ukakubali yale maneno ya wale watu watesi wako. Na kuombea siku ile uweze kuwa na moyo wa Petro ambaye hakutishika juu ya maneno na wale wakubwa walivyokuwa wanamtisha. Walimtisha kwa vitisho vikubwa sana, yeye akaona ni bora aweze kuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu kuliko kuwa mtii kwa wanadamu. Na kuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu amesema kwamba itakupelekea kuweza kuwa na maadui wengi sana, kutishika. Lakini baadaye utii kwa Mwenyezi Mungu utakupelekea jina lako kuweza kusimama na kuweza kuwa imara. Hawa maadui waliokuwa wanamtisha Petro na Yohana, majina yao hayakutambulikana na walipotea kwa aibu yao. Lakini Petro alikuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu na amri zake na makusudi yake, jina lake mpaka leo lipo. Na mojawapo ya kuweza kuwa shahidi wa Kristo ni katika swala zima la matendo yako. Je, nyakati hizi utakuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu? Nyakati hizi ngumu ambazo kila mmoja anataka kufanya jambo la kwake, utakuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yako? Ushuhuda wako kwamba wewe ni Mkristo uko wapi katika swala zima la matendo? Ushuhuda wako kabisa kwamba wewe ni Mkristo uko wapi katika swala zima la maneno yako? Mwenyezi Mungu leo akufanye uweze kuwa shuhuda wa kweli wa maisha ya Ukristo. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.